Wamama wanataka giza, lakini mwanaume kuenjoy kwa tendo la ndoa ni mwanga. Kwa nini mwanaume anataka mwanga? Kwa sababu attraction ya mwanaume iko kwenye macho, haiko kwingine, iko kwenye macho. Ndio maana mwanaume akimwangalia mwanamke, kinachomvutia kwanza ni macho. Tofauti na nyie wanawake. Nyie wanawake attraction zenu haziko kwenye macho.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mwanaume anavutwa na mwanamke msafi, anayevutia, attractive. Wanawake, nashukuru leo wengi ni wasafi, lakini bado wako ambao usafi wao ni wa ule wa kuja ukumbini hapa. Hapa wote mmependeza, lakini ukirudi kule nyumbani utawapotea. Utapotea kabisa, sio wale waliokuwa nao kwenye semina jana. Ni mtu mwingine. Manywele yako kule valu valu, tofauti. Mwanaume pia anahitaji mtu msafi. Msafi katika maeneo mbalimbali. Tengeneza makwapa yakae vizuri. Wengine mnavaaga vinguo vile naona vinaishia huku mabegani. Kinyanyua mikono hivi, unakimbia kama kichwa cha nywele za mtoto ametoka Muhimbili kuzaliwa sasa hivi. Kwa mwanamke ile ni aibu, kwa sababu ninyi wanawake maumbile yenu ni tofauti na sisi wanaume. Nini? Kumbe ni mwanamke hajajisafisha. Kwa hiyo hakuna mwanamke mbaya duniani, wanawake wote ni wazuri. Wakijipamba na kukaa katika mazingira ya usafi wanakuwa wazuri. Wanaume hawanaga chaguo moja kwamba lazima uwe nene. Usafi ni wa muhimu kwa sababu wako wanaotaka, ukiwa mnene wako wanaotaka wanene watakuoa, ukiwa mwembamba wako wanaotaka wembamba watakuoa. Wanaume wanataka design zote za wanawake. Wako wanaume ambao wao hawataki weupe, wanataka weusi tu. Kwa hiyo haijalishi sasa mimi mnene siwezi kuolewa, mimi mwembamba siwezi kuolewa. Vyovyote vile utakavyokuwa lazima utaolewa, utapata wa kukuoa. Ili mradi una maintain usafi, unazingatia usafi na kadhalika. Lakini la tano, thamani ya ndoa, ya tendo la ndoa kwa mume wako. Kingine kinachochangia ndoa kudumu ni utumiaji wa ndoa, wa tendo la ndoa mara kwa mara. Ndio maana limeitwa tendo la ndoa, ndio muhimili wa ndoa. Kwa hiyo fanya bidii siku zote, usichoke kumhudumia mume wako katika mambo ya tendo la ndoa, wala usikinai. Jifunze mbinu mbalimbali za kuliboresha tendo la ndoa liweze kuwa bora, lenye thamani. Wamama mko busy kwenye biashara, mko busy kwenye kazi, lakini ujuzi na uwezo wa kukata viuno haupo. Moja ya vilio vikubwa vya wanaume, wamama wanasema, wanaume wanasema wanawake hawana viuno. Yaani ukifika tu wewe mwanamke unafikiri tendo la ndoa ni yeye kukuingilia tu. Kumbe kuna ladha kwenye kukata kiuno. Nataka niwaambie hivi, nikiwa kama mwanaume, tendo la ndoa linahitaji ladha. Yaani sio ile tu kusugua kama vile unapiga mswaki, chwa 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 na kutoka. Inahitaji receiver pia, upande wa pili wa mpokeaji, ni kutoa na kupokea. Sasa unapotoa na kupokea, lazima wewe mwanamke pia ujishughulishe kwa kukata kiuno, kwa sababu mwanaume anayefanya tendo la ndoa kwenye kiuno ambacho akikati kimetulia ni tofauti na mwanaume anayefanya tendo la ndoa kwenye kiuno kinachokatika. Kwa hiyo wamama, katikeni. Katikeni viuno. Kama hamjui, tafuteni kujifunza. Kama vile ambavyo unakimbilia kujifunza English course ujue Kiingereza, kimbilia pia kujifunza namna ya kukata kiuno vizuri, ujenge ndoa yako. Viuno vya wamama wengi, wanawake wengi wa sasa ni vigumu sana. Na moja ya sababu wamama wako busy, hawana hata muda wa mazoezi. Kwa hiyo akishafika ukimwambia kata kiuno ni mzigo mzito usiobebeka. Na ndio maana tendo la ndoa linakuwa halina ladha. Wakati mwingine unashindwa hata kumgeuza. Kwa sababu wakati unaendelea tu mara mtoke ushamkaa. Unajua ule msuli ukimshika, mara kashashikwa na msuli. Anaanza kupiga kelele pale, anapiga kelele, kumbe analia msuli, mume ndo anakamua sasa, anaona sasa hapa ndo limekolea.
Kumbe mama ameshikwa na msuli, sio utamu. Fanya mazoezi. Fanya mazoezi uweze kuwa mwepesi, uweze kuwa flexible, kuweza kuboresha ndoa. Lakini pia usizimishe taa. Wamama huwa hawataki mwanga kwenye tendo la ndoa, wakati mwanaume anataka mwanga. Kwa hiyo hakikisha tendo la ndoa linafanyika kwenye mwanga, sio kigiza giza. Wamama wanataka giza, lakini mwanaume kuenjoy kwa tendo la ndoa ni mwanga. Kwa nini mwanaume anataka mwanga? Kwa sababu attraction ya mwanaume iko kwenye macho, haiko kwingine, iko kwenye macho. Ndio maana mwanaume akimwangalia mwanamke, kinachomvutia kwanza ni macho. Tofauti na nyinyi wanawake. Nyinyi wanawake attraction zenu haziko kwenye macho. Kwa mfano akipita mwanaume hapa ambaye hajavaa chupi kabisa, lidudu linaonekana hivi, mtatema macho, ili nalo jamani kinyaa. Jamani, liangalie na lenyewe lilivyokaa kaa yani. Mtatema mate. Lakini sio kwa mwanaume. Jisahau kidogo tu mapaja hivi, uone mwanaume kama hajagonga gari. Macho yote yataenda pale kwenye hiyo, kwa sababu attraction ya mwanaume iko kwenye macho, lakini attraction ya mwanamke haiko kwenye macho. Kwa hiyo kama attraction ya mwanaume iko kwenye macho, basi wakati wa tendo la ndoa usizime taa, kwa sababu kinachoongeza ile stimulation, kinachochochea hamu ya mwanaume ni ile macho. Mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa, labda mnatumia ile style ambayo umemkalia, alafu unaanza kujitupatupa mwenyewe. Ukijitupatupa hivyo maziwa yatakuwa yanacheza cheza hivi. And that is a big thing kwa mwanaume. Maziwa ya mwanamke yanapotikisika yanaongeza munkali wa mwanaume, yanaongeza spidi, yanaongeza uimara wa kufanya hata ule uume unakuwa mgumu. Kama mwanaume ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, amejikakamua kamua kameshaingia tayari, lakini bado kako dhaifu ingawa kameshaingia. Kitakachofanya kukakomaza pia ni pamoja na macho. Anapoona maziwa yale yanatingishika hivi, ile inaongeza spidi. Kama mnatumia style ile ya chuma mboga, ukipiga magoti mwanaume anataka aone matako yanavyotingishika. Sasa kama ni giza giza, anakuwa haoni, ana assume tu hapa ndo linatingishika au ndo bado halijaanza kutingishika. Lakini kama mwanga upo, manake yakitingishika anayaona, na anapoyaona yanamuongezea stimulation, yanamuongezea mzuka. Kwa hiyo hakikisha kama mnachuma mboga anaona, na hata kama mnatumia ile chuma ile nini kifo cha mende, mwanga pia wa muhimu, kwa sababu kinachoongeza pia stimulation ya mwanaume wakati mnafanya ile chuma mboga, utaona mwanaume anachungulia kule kuona inavyoingia na kutoka, inavyoingia na kutoka, na ile inaongeza hamu na ladha kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hakikisha taa ipo, na sio lazima achungulie tu kule, hata macho wakati mwingine sio lazima anachungulia kule, lakini anakuangalia na wewe machoni. Yale macho yako yanavyokuwa yamelegea wakati ule wa ile shughuli, inaongeza pia stimulation. Kwa hiyo na washauri wa mama, msio wakavu sana wakati wa tendo la ndoa, kwa sababu inachangia kupunguza stimulation. Wanawake wengine huku anafanya tendo la ndoa, huku anakula bigiji, huku anatafuna, mwingine huku anachati, huku yaani sio kwamba ni shughuli tu ya kumwachia huku. Ukuta mama eti huku kitandani, huku anaendelea, huku bwana wewe endelea, kuna nani ya biashara hii nataka Dubai kesho nimtumie fasta fasta kabla hajalala. Au mwingine mkavu kabisa, macho anatoa hivi. Kwanza ni aibu ukiwa unafanya tendo la ndoa unamtolea macho hivi mume wako makavu. Macho nayo yatoa ndio yawe na mvuto. Ule mvuto wa macho yaliyolegea ndio unaongeza stimulation katika tendo la ndoa. Kwa hiyo nawaomba wamama, taa msizime, lakini pia msiwawekee masharti waume zenu kwamba ukinipa hiki, ukifanya hiki ndio nitakupa tendo la ndoa. Lakini pia staili mbadilishe, sio kifo cha mende kila siku. Ziko staili 112 za kufanya tendo la ndoa katika njia salama bila kwenda banda la uani. Sasa katika 112 nyinyi kakwenu ni kamoja tu ka kifo cha mende kila siku. Badilisha staili kuweza kulifanya Tendo la ndoa liweze kuwa zuri.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.